Hello guys, welcome back to C.E.O RYAN TV. So guys, in Kenya unaamkanga tu ukipata trending story, unapewa chai utake usitake. So internet is one of the most powerful tool in the world, and in Kenya internet imetumika ku create so many job opportunities. We have seen creators earning a living through creating content, and on the other side pia internet ni kitu yenye imekuja kuharibu our society kabisa, kwa sababu watu hawataki kuchoka, watu wanataka tu wakae kwa nyumba wapate pesa mingi kwa haraka, and of which hiyo ina lead kufanya other contents zenye zina support immoralities in our society. So kumekuanga na case of Marion Naipei, of which we know how it went, and venye Mosiria alikuja akapiga kelele yake. Up to now Marion Naipei hajai change. But again, ni nini tuna portray kwa society? Ni nini tunatry kuonyesha other young girls wenye maybe walikuwa wanaona hao watu kama their mentors in our society? We are trying to influence them to do these things na kuzimake zikuwe kama normal in our society, cause many young people huwanga wanafuata content creators, and kuna yule content creator mwenye utamfuata na utampenda, and at the end of the day kitu mbaya yoyote ikifanyika kwa huyo content creator utasema, "Oh, hapa ndio huwanga anatoa do zake, so mimi kama young person acha nifuate huyu content creator," cause influencers currently in our society hao ndio wana dictate the pace ya vitu zenye zinaendelea kwa our society, cause mostly when you wake up utataka uingie internet uone ni nini ina trend, of which tunaonanga wengine wanabuy magari, wanabuy manyumba. Hiyo ni kitu fiti ya kufanya many people wakuwe encouraged in our society. But the opposite side ni kama ya Sherly Gabriela. We all know Sherly Gabriela amekuanga one of the best influencers in Kenya, and many people wanamfollow pale TikTok and everywhere, and also she sings very well. So many people hawaku expect waone what they have seen. Many people hawaku expect this girl anaweza fanya this type of shit. Remember, internet nayo huwanga haiforget. Once umefanya kitu imestick, watu wamedownload the videos zenye zimeleak. At the end of the day, hata utakuwa 80 years, but still your kids wataonyeshwa tu your mom alikuwa anafanya hii kwa internet time alikuwa young, of which hizi ni tabia mbaya sana kwa internet, cause kila mtu ataona once zimeleak, kila mtu ataona. And also after hizi video zimeleak, the people wenye wamepatikana kwa hizi vida like wanakuanga ni kama don't care. It's like wana encourage vitu zenye wanafanya kwa the young ladies in the society, cause huwezi tuambia tumekuwa tukikujua kwa this kind of shit, then at the end of the day tunakupata wewe unauza maybe the adult content ndio usurvive, yet kwa society umetraceia standard ya vitu zenye unafanya hii na hii, umebuy hii na hii, but at the end of the day the source of your money si TikTok ama this other social media accounts zenye tunajua. The source of your money inatoka kwa different things zenye hatujui behind the scene, wewe unajua peke yako. So imefanya many young ladies kwa society pia wafuate this kind of people, yet their morals are so bad. So mtu place ako anajipatia so much pressure thinking that huyu mtu anafanya the right thing ndiye apate hizi pesa, but behind the scene huyu mtu mwenyewe ndiye anajua the type of content amekuwa akiuza kwa internet. So it's high time the young influencers wache ku raise the standards in our society kwa the young people in our society, yet they are using different means to get their money, of which the means haziko fiti. Hakuna mtu atakukataza maybe kuuza your body or anything, but ku raise the standards kwa society ili other people ama ili other girls wa feel like they are not doing enough, hiyo ndio kitu mbaya sana. Also other influencers, after kuona hizi clips za Sherly Gabriela, they are still encouraging her na kusema eti hakuna kitu mbaya amefanya, hakuna kitu mbaya amefanya, while these videos ziko kila place and even young people, young kids wanaziona. Hii ni so bad kwa our society. In our society tuja regulate internet tuseme maybe it's only for 18 years, still hata watu wako high school wanaona hizi vitu. So Imefika mahali as a society inafaa tufanye something, and mtu akifanya kitu mbaya tumwambie amefanya kitu mbaya, si kuenda hapo kukaa na kum encourage saying that, "Oh, go on," or "What you are doing is just okay." No, hakuna kitu okay hapo. Hiyo ni maadili mbaya and ifai itoke kwa mtu mwenye ni so influential kama Gabriela. It's so bad kwa our society kuwa na watu kama hawa kama our influencers.